Lakini mchungaji akamwambia, na mimi siko tayari kukupa huduma, ninaondoka. Ndipo akamwambia nimekubali. Akaenda kuitwa. Yule mdogo wake naye amefuatwa shambani, akasema, kama ni kaka yangu siendi. Yule kaka yangu ni jambazi, ni muuaji, hafai, siendi hata kama, yani siendi. Yule mtu akatumia hekima, akachukua simu, akamwambia hebu ongea na wewe anayekuita. Alipoongea naye akakuta kumbe ni mchungaji. Akaizima ile simu akamwambia, una bahati kwa sababu ni mchungaji, naenda tu. Akaamua akaenda. Alipomuona yule kaka yake akamwambia, mdogo wangu, tumekosana muda mrefu, nimekutendea mengi mabaya na familia yako, ninaomba unisamehe. Wakiwa wameshikana, mchungaji akafanya maombi, akaomba, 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 akaomba. Alipomaliza yule mtu akapokelewa sasa kundini. Alipopokelewa, mchungaji anamwambia sasa naondoka. Anamwambia mchungaji nenda, lakini huyu mimi nikipona ugomvi wangu unaanzia pale pale, lakini nikifa huo msamaha uendelee. Sasa huyo mtu kweli yuko mikononi mwa Mungu? Viapo. Viapo. Halo? Viapo. Kwa hiyo ninarudia tena, zipo koo ambazo mapatano yalifanyika zamani sana bila wewe kujua. Inawezekana kweli hujawahi kwenda kwa waganga wa kienyeji, wala hujawahi kwenda kupiga ramli, wala hujawahi kwenda kuchanjwa chale na kadhalika, lakini unajua, je, kama babu au bibi yako hawakuwahi kwenda kwa hao waganga wa kienyeji? Nani mwenye uhakika hapa? Biblia inasema baba zetu walitenda uovu, ingawa wapo, sisi tumebeba nini? Uovu wao. Mungu atusaidie sana. Chale zinazofanywa na waganga wa kienyeji ni moja ya aina ya viapo. Sasa niwaulize, ni wangapi mna chale hapa? Si wapo? Wengine kwenye kwapa, wengine sijui wapi, kila mtu anajua chale yake ilipo. Hivyo ni viapo. Na Wakristo hawapaswi kuwa na chale ya aina yoyote isipokuwa chapa ya Yesu. Isipokuwa chapa ya Yesu. Ndio maana Paulo anawaambia tangu sasa mtu asinitaabishe, nimebeba chapa zake Yesu mwilini mwangu, chapa za Yesu. Mwangalie jirani yako, mwambie una chale ngapi wewe? Wengine wanatia huruma, wanaangalia kwa huruma. Kwa sababu hiyo famili, pengine babu yako aliweka mapatano hayo enzi hizo za waganga wa kienyeji kabla hawajamjua Mungu aliye hai. Na kwa sababu hiyo familia yako inaendelea kufuatiliwa na shetani, kwa sababu kuna walali ana alama yake kwenye maisha yenu, kwenye miili yenu. Kwa hiyo hata Mungu akitaka kuingilia maisha yako, shetani anamwambia, hebu angalia kwapa la kushoto, angalia utaona alama yako. Kule nyumbani kwako, kwenye malango yako hakuna vitu ambavyo umefukia. Kwenye nyumba yako hakuna majamaa yako huko ndani. Wengine wamefuga sijui chatu, wengine sijui nini. Jamani, mkijua mtu mnamnao, nendeni mali asili, mpeleke taarifa mtu akamatwe. Naharibu mali asili. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni kwa sababu damu, unapochanjwa chale, ujue ile damu yako inabeba uhai. Ni kwa sababu damu ni uhai kwa mujibu wa Biblia. Kila damu ina vinasaba. Na pale waganga wanapochanganya hufanya watu wa aina hii kupitia maisha yasiyokuwa yao. Maisha yasiyokuwa yao. Sasa nikuulize, maisha ulionayo ndio ya kwako? Muulize jirani yako vizuri. Mwangalie usoni tu. Mwangalie, usiache kumwangalia. Muulize, maisha ulionayo ni ya kwako au umebadilishiwa? Kuna watu wanaishi maisha magumu, Wakati sio maisha Mungu aliyokusudia uishi. Leo tunabadilisha kibao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakuachilie maisha yako na nyota yako na maono yako na ndoto zako katika Yesu zikatimie. Halo? Tikise jirani yako, mwambie mimi si wa kawaida. Mwambie ninaye Yesu. Anatosha. Pigie Yesu makofi kwa ajili ya Yesu. Ndio. Haleluya. Wewe si wa kawaida, lakini umebadilishwa maisha, alafu unaona chia huruma, hutaki kujua maisha yanayoishi sio ya kwako. Hebu fikiri, mtoto umemsomesha mpaka chuo kikuu, alafu anarudi huku nyumbani anakula mataputapu, nakula mapombe ya ajabu ajabu, wakati umemsomesha. Wengine wamepata kazi, ili la kwako limerudia hapa ndani linakaa tu, alafu unaona sema hapa nina dume. Dume gani? Dume gani? Mtoto analewa, hata afikiri kuoa wala kuwa na familia. Naona unalibandikia ugali tu na chakula cha kutosha, wakati halitaki kuoa wala halina mpango na familia. Utalilisha mpaka lini? Siku ukifa? Kama koti literemshe hilo lijamaa, lihangaike huko, atafute maisha. Na kila mtu, sijui kwa nini kwenye taifa letu kila anayeinuka biashara unaona ni halali ya kufanya ni ulevi tu. Wanatumalizia watoto. Wazee mko hapa, na kwenye pombe ndiko mnapokamatwa na maagano haya. Watoto wetu vijana wengi sana wamefungwa kwenye agano na viapo kwa njia ya pombe. Wakafunuji wafuthi full. Kolo ya wari ili ngama ili wari kolo ngama kwasha kwa ya ruka mundi. Yaani watoto wanaingizwa kwenye agano linawageuza watoto wetu, wanakuwa hawaambiliki wala hawaelewi unachowaambia. Lakini mtoto amesoma mpaka na chuo kikuu, ana elimu ya kutosha, ana taaluma ya kutosha, lakini yeye hajui kesho yake itakuwaje. Huo ni mzigo kwa mzazi. Lakini ukija kuchunguza, kuna mtu yuko hapa anakuchungulia tu. Unajua kuna watu wanaopenda sana unapoteseka, unapopitia magumu, kwake ni furaha. Kwake ni furaha. Anapiga vigelegele, anashangilia. Lakini msiba ukitoka kwangu unakuja kwako, jiandae. Na bahati mbaya ndio wale wanaokufa mpaka kwa nuru ya sufuria kunuka nini. Tamaliza mambo yote. Ndugu zangu niwaambieni, wala si jambo la kucheka. Katika familia zetu kuna uwezekano wa mmoja wapo kuunganishwa na hiyo familia ya kuzimu. Katika wale 12 Yesu aliowachagua, tena baada ya kwenda mlimani kuomba kwa muda akafunga siku 40, lakini pamoja na kuomba na kufunga bado kwenye wale 12 Yuda yupo. Yuda yupo. Na mimi niwaulize, kwenye familia yenu mnamfahamu Yuda? Kama yuko Yuda, Yuda alienda kufanya nini? Yuda alienda kufanya nini? Wacha akae, wala usimlaumu. Kuna saa inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ameomba, amefunga siku 40 kutafuta wanafunzi wa kwake 12, akawachagua vizuri sana. Lakini pamoja na kutafuta katika maombi na kufunga, bado Yuda akawepo. Kama Yesu ilikuwa hivi, sembuse kwenye boma la kwangu au kwenye boma la kwenu, Yuda anaweza akawepo. Lakini Yuda ana muda wake na saa yake, atanyamaza, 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 atanyamaza. Mungu tusaidie. Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu zangu, ninachotaka kuomba, kiapo cha Bwana ni kiapo kinachoishi, chenye kuleta raha, chenye kuleta amani, chenye kufungua malango yako na ufahamu wako. Kwa hiyo kama wao walienda kwa mizimu na kuapa kwao, wakatufunga kwa viapo na maagano yao, Hata sisi leo kwenye huu msiba tuna uwezo wa kuweka kiapo na Bwana, kwa sababu kiapo huondoa mabishano. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kuondoa bishani. Kiapo cha Bwana kitakomesha kila balaa ndani ya maisha yako. Kila roho ya mauti itakoma, kila roho ya mateso itakoma. Mungu atawazaa upya kama alivyombadilisha Abrahamu jina. Ndugu zangu, Abrahamu alikuwa mtoto wa Tera. Mzee Tera alikuwa ameingia agano na miungu, yeye alikuwa anauza miungu na kusambaza miungu, kwa hiyo alikuwa na agano la miungu. Lakini Mungu akaona ndani ya moyo wa Abraham kuna kitu cha ziada, akataka kumbariki. Lakini anambarikije wakati yuko kwenye agano la miungu, wakati yuko kwenye agano la mizimu? Kwa Mungu akamtaka Mwanzo 12 aondoke kwenye nchi yake na jamaa yake na jamaa yake na familia yake, aende mpaka nchi Bwana atakayomuonyesha. Abrahamu alipotii akaondoka. Mungu ilibidi ili amtange na ile mizimu ya kwao na ile miungu ya kwao na ile madhabahu ya baba yake, ambadilishe jina, akamuita Ibrahim. Mungu akubadilishe jina leo. Narudia, Mungu abadilishe jina lako leo. Akuchomoa kwenye ile miungu ya familia, miungu ya ukoo, miungu ya boma la kwenu, akuite jina jipya, ili hiyo miungu inapokuja kukutafuta isikutambue, maana unalo jina jipya. Halo? Halo? Wakati Sauli alikuwa muuaji na mtesaji, Mungu alipomchomoa alibadilishia jina, ili ile mizimu ya mauti iliyokuwa juu yake ya kuua na kutesa kanisa la Mungu isimuone. Ilibidi ambadilishe jina, akamuita Paulo. Mungu akupe jina jipya.